Mikoani nje na Morogoro, na wanapataje bidhaa hii hapo kama wakihitaji?
Kwa mtu ambaye yuko nje ya Morogoro anasafirishiwa na kufikishwa kokote aliko, inategemea sasa yeye mwenyewe anataka mimi niende ama anataka nimwagize, maana mimi naweza kutuma kwenye mabasi, basi lolote ambayo inaenda kwa mkoa huo, maana sisi tunasafirisha kwenda mikoa mbalimbali Tanzania, na sio Tanzania tu, tunasafirisha hadi nje Kenya, tunasafirisha Burkina Faso, na magari yanatoka nje mbali, sehemu mbalimbali Afrika Kusini, yanakuja kuchukua miche. Kwa hiyo inategemea yeye yuko wapi na anataka afikishiwe kwa kokote anaposafirisha Tanzania, tunafikisha na kufikisha mzigo wake unafika ukiwa salama, wala ukiwa huna shida yoyote.
Kwa hiyo umesema hata nje ya nchi mnasafirisha hiyo?
Tunasafirisha hata nje ya nchi, Kenya, Uganda, tunasafirisha kwenda nje ya nchi, Burkina Faso, wote tunafikisha. Yote inaenda.
Okay. Rwanda.
Yaani hii nchi hizi ambazo zimezunguka zunguka hii hapa Tanzania nyingi tushafikisha, kwa sababu wanakuja kuchukua magari makubwa wanakuja wanapakia na kuondoka.
Okay. Hujambo mtazamaji wa Maco TV, karibu tena katika kipindi hiki cha Kilimo Shambani. Kama ni mpya hujawahi kutazama katika chaneli hii hapa, kwa majina naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. So leo hii tupo maeneo ya Nguzo, ni eneo ambalo lipo Morogoro, ambapo hapa tunakutana na vijana wengi ambao wanahusika na kuzalisha na kuuza miche ya matunda, miche ya maua. So tuko hapa tunaendelea kutazama wanapoendelea kuchapa kazi kwa ajili ya kujipatia kipato chao cha kila siku, na hizi ndo bidhaa zao tofauti tofauti ambazo tunaziona. So stick around tuendelee kuona jinsi wanavyofanya, wanavyojitengenezea kipato kupitia shughuli hii hapa. So nikuombe kama huja subscribe, please subscribe. Pia kama unapenda unachokifanya, like video hii hapa. Pia comment umeonaje kitu kinaendeleaje kama hapa hivi. So stick around, ngoja tutazame kwamba wanafanyeje, ni kwa namna gani wanajipatia kipato vijana hawa hapa. Thank you.
Kwa majina naitwa Frank Ivan, ni mkulima wa kilimo cha matunda ambacho ni bustani za kulima miche ya matunda na miti ya kivuli pamoja na maua.
Kwa nini uliamua kufanya hii kilimo cha matunda?
Mimi niliamua kufanya kilimo cha matunda kwa sababu nimeona iko fursa ya kilimo cha matunda, kwa sababu watu wengi hawafanyi kilimo cha matunda ya kisasa, kwa sababu miti mingi ya miti au matunda mengi yanayolimwa sasa hivi au yanatumika sasa hivi ni matunda yale ya kizamani. Lakini sasa hivi tumekuja na matunda ya kisasa ambayo yanazaa baada ya miaka 3 unakuwa unaanza kupata uzao. Baada ya miaka 3 mtu anaanza kuvuna. Lakini miaka hiyo watu ambao miche walikuwa wanategemea baada ya miaka 7 au 10 ndipo miche inaanza kuzaa. Lakini hiki kilimo cha miche ya matunda ya kisasa ni miche ambayo kwanza ni kilimo biashara, kwa sababu mtu akiwa na shamba la eka, kwa mfano eka moja, kwa kilimo hiki cha kisasa cha miche ya matunda ana uwezo wa kuwa mfanyabiashara, akawa mfanyabiashara na anafanya biashara kabisa, kwa sababu mche mmoja jinsi unavyoendelea kukua ndivyo unavyoendelea kuzaa matunda mengi. Kwa hiyo kilimo hiki kimekuwa cha kisasa kwa sababu ni biashara, kinakufanya mtu kuwa mfanyabiashara baada ya kuwa mkulima tu wa kawaida. Kwa hiyo kinakuwa kinamuingizia, kinakuwa kilimo sio kwa ajili ya hasara tu, ila kinakuwa kinamuingizia tena kipato.
Sasa hapa wewe unalima matunda au wewe unazalisha miche kwa ya matunda?
Mimi nazalisha, ni mzalishaji wa miche ya matunda, mzalishaji wa miche ya miti ya maua, miti ya kivuli pamoja na variety nyingine, aina nyingine tofauti tofauti, ila ni ikiwalisia ni kuhusu masuala ya miti ya matunda na maua, miti ya kivuli na miti ya kisasa, yote unachohitaji inapatikana.
Maanake wewe unazalisha afu unawauzia watu wanaotaka kwenda kupanda.
Ya mimi ni sawa na ni mfanyabiashara wa jumla ambaye anauza bidhaa mjini, alafu wanakuja wenye maduka madogo madogo, wengine wananunua, lakini wale wanakuja watu ambao walanguzi wanachukua na kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazalisha kwa ajili ya kufanya biashara.
Okay, hapa naona kuna miche ya aina nyingi nyingi. Unaweza ukataja kwa ufupi ni aina gani ni aina ngapi za matunda au miche unayoizalisha hapa?
Kwa kitalu hiki hapa kuna miche ya aina zaidi ya 10. Maana nina parachichi aina ya asi ambayo hii hapa ni parachichi aina ya asi.
Na pia kuna embe ambazo ni variety tofauti tofauti tofauti, ikiwemo hii hapa ni apple, zipo nyingine mchanganyiko ipo pale dodo, iko dodo, iko red, iko na aina nyingine ya miche. Lakini pia kuna hii hapa kokoa, ni kokoa, lakini pia kuna hii hapa ni miashoki, na pia kuna hii hapa, hii ni ya ndani, miti ya kivuli. Na hizo washoki kuna ni miti ya wao wanatumia kuweka kwenye viwanja, wengi wanatumia kutunza ni maeneo yao ili kuwa salama. Na pia miti ipo tofauti, lakini kuna hiyo ilikuwa kwenye mifuko midogo na kuna hiyo ilikuwa kwenye mifuko mikubwa. Pia kuna komamanga, alafu kuna ndimu, ya kuna pera pia. Zote hizo ni variety za kisasa. Kuna parachichi pia mifuko mikubwa na midogo. Kwa mfano hii ni asi ambayo imenyanyuliwa kwenye mfuko mkubwa, kwa kuwa humu inapata chakula kikubwa kuliko ikiwa kwenye kiriba kidogo kama hiki. Sababu ikiwa kwenye kiriba kidogo kama hiki haipati chakula kwa haraka, kwa hiyo kikiwa humu kinawahi kukua. Unavyoiona hii na huu umri huu mmoja, ila huku chakula kingi, huku chakula kidogo. Na kama hizi hapa, hii ni red embe kwenye mfuko mkubwa, hii hapa embe Tanga, hii hapa Kenti, hii hapa Alfonso, hii hapa embe Tanga na parachichi nyingine mbalimbali. Pia kuna stafeli, lakini kwa hapa ni kwa uchache zilizokuwepo kwenye kitalu hiki ni hizo hapo. Ila zipo nyingi zaidi sababu kitalu kiko location tofauti tofauti.
So kwa aina ya matunda mengi ambayo unazalisha, ni yapi ambayo zaidi yanaenda sana? Yaani maanake kwa matunda ambayo unazalisha yote, ni yapi ambayo unaona kwamba yanalipa zaidi au ni watu wanapendelea zaidi kuyatumia?
Yaani maana soko liko upande gani?
Ndio.
Soko inategemea na tuseme, sijajua ni inakuwa ni hali ya hewa tu, ila soko asilimia kubwa inakuwa kwenye maembe kila msimu. Maembe ni muhimu kwa sababu mtu maembe yani lazima yatakiwe, maembe, machungwa. Ingawa parachichi soko lake linakuwa la kwenda na kusimama, ila maembe, machungwa, ndimu, limao, hizo miti ya kivuli, ila asilimia kubwa ni embe zinaenda sana, embe za kisasa. Mfano kama Red Indian, yani kuna soko lake ni kubwa, Tommy soko lake ni kubwa, Kenti soko lake ni kubwa. Hizo ndio embe ambazo za kisasa zina soko kubwa. Ila hizo nyingine ni zinakuwa za kawaida kama White Sofa, ni Alfonso, kuna Maya na embe nyingine zipo kibao, embe mwaka na embe nyingine nyingi. Hizo ni soko lake linakuwa lile, mtu akija akichukua unakuta anachukua hizo red, unakuta 100 hizo anachanganyia changanyia. Lakini asilimia kubwa ni Red, Tommy, Alphonse, nini, Kenti, embe ambazo zina soko kubwa na Dodo.
Ni kwa muda gani sasa upo katika biashara hii?
Mimi kwa muda ambao nimeanza kufanya kazi hii, nimeanzia kufanya kazi hii mwaka 2021 kwenda 2022, mpaka sasa nina miaka 3 naenda 4 sasa.
Na vipi, unaonaje sasa biashara hii? Ni nzuri, inalipa au vipi?
Biashara ni nzuri kwa kweli, hakuna biashara ambayo mbaya, ila sasa ni kila biashara ina changamoto zake. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuzikubali changamoto na kuzipokea na kupambana nazo, ingawa changamoto zipo kila siku kwenye biashara. Unaweza kufanya biashara kwa matarajio makubwa alafu usipate unachotarajia. Na kama unavyojua kazi zetu tunazofanya sisi tunategemea hali ya hewa, tunategemea mvua inyeshe ili watu waje wanunue, maana mvua zisiponyesha hamna mtu anakuja kununua mche kwenda kupanda. Kwa hiyo inategemea na mazingira nani ya uhalisia wa mwaka huo unakavyokuwa kutokana na hali ya hewa yake, mvua na kila kitu. Kwa hiyo sisi biashara yetu ina asilimia kubwa inategemea na hali ya hewa inavyoenda. Kwa hiyo kama ikiwa jua kali sana, biashara haiwezi kuwa nzuri, kwa sababu inakuwa kama mtu atanunua mche basi ujue anakuja miwili mitatu kwa ajili ya kwenda kupanda nyumbani ambako anaweza kuimudu. Lakini utategemea kumpata mtu mwenye eka 10, eka 5 ambaye atasema atakuja kuchukua miche 3,000, 4,000, 5,000. Hiyo inategemea kama mvua zitaanza sasa ndio watakuja wateja wakubwa ambao wanakuja kuchukua oda kubwa.
Okay, toka umeanza biashara mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 5 sasa, ni siku gani ambayo ushauza miche mingi zaidi ukasema kwamba hiyo siku utakuja kusahau?
Ni kweli nishafanya biashara Kwa mimi kwa uzoefu wangu mimi kufanya biashara kubwa, nakumbuka niliuza miche, nilipeleka nani mzigo wa miche Moshi, miche ilikuwa 3,600 ambayo niliuza kwa bei ya jumla 3,600. Nakumbuka hiyo ndio kufanya biashara kubwa kwa mara moja, hiyo ndio ilikuwa kubwa. Lakini bado sijafanya biashara kubwa kusema labda nifanya biashara kubwa labda miche laki ngapi bado. Ila kubwa zaidi ilikuwa niliuza parachichi aina ya Asi mwaka ulioisha huo, niliuza hiyo biashara kubwa parachichi 3,600 nilipeleka Moshi
3,600 na kila parachichi shilingi ngapi?
kwa bei ya jumla, maana ile ilikuwa ni nani ya kampuni, ni kwa bei ya jumla ilikuwa tuna wale wananunua, wale matu walikuwa wananunua kwetu, ilikuwa kile ni nini unasema ni kikundi yani kimepewa tenda. Kwa hiyo wao wanakuja wanaongea na wewe mkulima, unamfanya biashara sasa. Kwa hiyo bei ambayo nani mtafikiziana kwa bei, mtakuja, ila inategemea wako waliouza 1,000, wengine kuuza 1,500, ila mimi nimeuza mtu 1,000 kwa sababu ni bei ya jumla.
Na okay. Kwa hiyo sasa hivi sasa watu ambao wanahitaji hizi bidhaa au miche hii hapa wanakufikiaje au wanapataje hizi bidhaa?
Kwa sasa hivi, kwa mfano kama mimi nilikuwa na wateja wangu ambao wanajua location nilikuwa nafanyia kazi mara ya kwanza. Kwa sasa hivi siko huko. Sasa napatikana Nguzo. Nguzo kama unatoka mjini ukifika kama tuseme kama umefika sasa Msamvu unaenda mjini, ile roundabout yani stendi ya zamani ile pale, unaipata ile barabara ya kwenda kwa mkuu wa mkoa. Ukifika ukienda kufuata ile barabara ukiulizia Nguzo utaonyeshwa, watu watakuelekeza, maana ni sehemu fulani hivi ina mto, kwa hiyo ndio tunafanya uoteshaji. Ila kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanapatikana kwa mara ya kwanza wengi wanapotea kwa sababu kule tumehama sasa hivi kule tunapatikana huku Nguzo.
Kwa watu ambao wako mikoani nje na Morogoro na wanapataje bidhaa hii hapo kama wakihitaji?
Kwa mtu ambaye yuko nje ya Morogoro anasafirishwa na kufikishwa kokote aliko, inategemea sasa yeye mwenyewe anataka mimi niende ama anataka nimwagize, maana mimi naweza kutuma kwenye mabasi, basi lolote ambayo inaenda kwa mkoa huo, maana sisi tunasafirisha kwenda mikoa mbalimbali Tanzania, na sio Tanzania tu, tunasafirisha hadi nje Kenya, tunasafirisha Burkina Faso, na magari yanatoka nje sehemu mbalimbali Afrika Kusini yanakuja kuchukua miche. Kwa hiyo inategemea yeye yuko wapi na anataka afikishiwe kokote anapofikisha Tanzania, tunafikisha, tunasafirisha na kufikisha mzigo wake unafika ukiwa salama, wala ukiwa huna shida yoyote.
Kwa hiyo umesema hata nje ya nchi mnasafirisha hivi.
Tunasafirisha hata nje ya nchi, Kenya, Uganda, tunasafirisha kwenda nje ya nchi, Burkina Faso, wote tunafikisha, wote inaenda.
Okay. Rwanda.
Yaani hii nchi hizi ambazo zimezunguka zunguka hii hapa Tanzania nyingi tushafikisha, kwa sababu unakuja kuchukua magari makubwa, wanakuja wanapakia uondoke.
Okay.